Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu anawaombea kila laheri katika shughuli zenu. Pokeeni salamu zenu. Pamoja na salamu za Mheshimiwa Rais, pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango naye anatambua uwepo wa tukio hili kubwa la kitaifa hapa jijini Dodoma, naye amenituma kuleta salamu za heri na baraka kwenu kwa siku hii muhimu kwa Waislamu wote. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu. Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, viongozi wetu hawa wawili wanaendelea kuwatakia kila laheri katika kuombea taifa letu, na tunashuhudia amani inayoshamiri kwenye nchi yetu, na Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais wanatakia baraka katika shughuli zenu binafsi wakati wote mnapoendelea na shughuli za kutoa dua na sala kwa taifa letu. Pamoja na viongozi hawa, nami pia naungana nao katika kutoa salamu na kuwatakia heri kwenye maadhimisho haya mema ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini pia kupitia maadhimisho haya mtaendelea kuwahamasisha Waislamu kuwaombea dua wa Tanzania wote, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia amani, furaha na kila laheri. Tunaamini kuwa pasipo dua zenu nchi yetu haiwezi kuwa salama. Tunawasihi sana msichoke kutuombea dua zenu, kwamba tunazihitaji sana. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa pamoja na Watanzania wote, nyote mtakubaliana nami kuwa uhusiano uliopo kati ya serikali na madhehebu ya dini mbalimbali umeendelea kuimarika kila siku, na hii ni kutokana na dhamira ya dhati ya serikali yetu ya kuendelea kushirikiana na dini zote katika kukuza ustawi wa wananchi kijamii na kiuchumi pia. Ushirikiano uliopo kati ya madhehebu ya dini na serikali umechagiza katika kuimarisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na hatimaye kuleta maendeleo ya taifa zima kwa ujumla. Licha ya hayo, mmekuwa mkijenga misingi imara ya utii wa sheria miongoni mwa Watanzania kwa kukemea vitendo viovu kupitia hotuba zenu, ikiwemo uvunjifu wa sheria za nchi na kuhimiza ushirikiano na kujali ustawi wa jamii yetu. Nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kuwapongeza sana viongozi wa madhehebu ya dini zote nchini kwa kazi kubwa mnayoifanya ambayo matokeo yake yanaendelea kuonekana siku hadi siku. Vile vile viongozi wa dini wote mmekuwa mkifanya kazi kubwa sambamba na serikali kila tupowahitaji, ikiwemo kufanikisha masuala muhimu ya kitaifa kwa kutoa hamasa kwa waumini na Watanzania. Mmeendelea kushiriki kikamilifu. Ninapenda kuthibitisha kwa umma huu kuwa serikali imekuwa ikifanikiwa sana katika kampeni mbalimbali za kuhamasisha mambo mbalimbali kwa jamii, zimekuwa zikipata mafanikio. Hii ni kutokana na nguvu ya sauti yenu mnayoitoa kwa jamii ya Watanzania. Na kutokana na ukweli huo, ninaomba leo niwasihi sana viongozi wangu wa dini, endeleeni kushirikiana na serikali katika masuala muhimu kwa mustakabali wa ustawi wa taifa letu, sambamba na kutekeleza jukumu lenu kuu la kutoa mafundisho ya kiroho. Niwasihi sana, shirikianeni na serikali katika kusisitiza masuala muhimu ya kimkakati kama yafuatayo. Moja, swala ambalo ningependa kulisisitiza kuhusu ushiriki wa madhehebu ya dini katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kwani kwa sasa imekuwa ni tatizo kubwa, na hasa matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya duniani limekuwa kubwa, na taifa letu pia linapitiwa na wimbi hili.
Tofauti na ilivyozoeleka kuwa matumizi ya dawa za kulevya yalikuwa katika maeneo ya mijini, lakini sasa tatizo la matumiaji wa dawa za kulevya yanaenda mpaka kwenye vijiji vyetu. Vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wameonekana kuathirika zaidi na tatizo la dawa za kulevya. Lakini pia hata baadhi ya watoto wetu wako katika hatari kubwa zaidi katika kutumbukia kwenye janga hili kutokana na ushawishi wa rika na uwezo mdogo wa maamuzi yao sahihi. Matumizi ya dawa za kulevya yana madhara mengi sana, yakiwemo madhara ya kiuchumi, mazingira, kiafya na kijamii. Nimemsikia hapa Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Alhamis Gerumo akizungumzia swala la afya kiakili. Matumizi ya dawa za kulevya yanaathiri sana uwezo wa kufikiri kwa mtumiaji. Hivyo basi, viongozi wenu ni wasihi sana, kama ambavyo mmekuwa mkishirikiana katika masuala mbalimbali, na wasihi tuendelee kushirikiana pia katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ili kukabiliana na matatizo yaliyozungumzwa hapa na shehe wetu ya afya za akili. Tunawategemea sana, mtusaidie katika kampeni hii, tuondokane kabisa kabisa na tatizo hili, kwa kuwa kauli yenu inakubalika na waumini na Watanzania wote. Ndugu Waislamu, maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyatumie vyema kumshukuru Mola kwa kutukirimu amani. Niseme tu namna bora kumshukuru Mola wetu.